Acha, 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 wewe, wewe.
Hey, you? Who the
Ukasema haujafanyia kijana chochote, ila
Geuza, geuza yeye akuwe panya kuliwa na paka.
Kama ulifanya ukubali, nita Ulimpeleka kwa mganga kwa nini?
Nimekubali, nimekubali. Alikuwa anaenda kuniacha na nilikuwa nataka mali.
Akienda kwa mganga kuna maji alipewa.
Acha, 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 wewe, wewe.
Hey, you? Who the fuck?
Umerudi na Nigeria bag.
Eh, unajua mbona nimerudi na Nigeria bag? Hujaniuliza.
Mbona umerudi? Kwanza ni ya color pink, are you gay? Nataka kuniambia una familia yoyote?
Mimi nikipiga kazi yangu mzuri huko majuu, ndio nikutumie do na familia yako, nimebuyia baba yako Demio, sijui ni Mazda, sijui ni Demio, sijui nikawatengenezea nyumba, nikawabuyia shamba.
Mtu mwenye anapiga
Nakuja hapa sasa hii, nitalia.
Crying.
He's so bad.
Mpaka unalia Kijaluo bro.
It's painful. It's paining.
Unawaroga nyiri yao. Nyiri unawaroga. Ni wasichana mnatakanga nini jamani? Hii ni kukongea na Nairobi ni kuko. Nataka nini jamani? Sasa hiyo nyumba yenye nimewajengea kwenyu naenda kubomoa. 2 years.
Mimi simjui.
Umekuwa ukidinya demu yangu mimi sijui 2 years.
Acha, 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 wewe, wewe.
Acha bro, acha bro.
Demu yangu.
Mambo vipi? Ni John Cena Silver tukiwa na Silvers TV.
Kim mwenyewe kama kawaida, The Silvers TV slash.
Masi Junior yako wapi? Niambie, wewe ndio niambie.
Sasa nakwambia jana ni mke wako. Mbona vibaya Silver? Watu wangu.
Aseme.
Sio ni mapimo hii. Mtaje kwa masi kweli yako.
Mimi sijui yako wapi.
Nani ni husband?
Ni mimi lakini si mna shoot na yeye?
Hebu ambia what happened? Tunashoot naye lakini tukiwa naye unakwanga. Hebu sasa tueleze umefanya nini?
Saa zingine.
Saa zingine. Uko sure?
Na kawaida yetu make sure umesubscribe.
Kama kawaida. Subscribe to the channel.
So to introduce, shikilia hapa watu wa subscribe.
So watu wangu, before niende mbali, nataka director hadi kijana mwenyewe, kijana tunasema kijana emoji, ana ndevu, anaitwa DJ Frank, DJ Kiranja.
Au sio? Director wenu anaitwa nani? Kijana mpadi. Na tuko habari daktari.
Salama.
Na mtu alisema unaongea kama speaker.
Mwachie mambo yangu hayo.
Sawa daktari. Usione kama nakuingilia, napenda tu jokes. Daktari nyota kweli.
Nakujua
Niko na nyota kweli daktari ama sina?
uko na nyota, sila ujichunge wenye unakaa nao, ujichunge sana.
Niko nayo. Nijichunge. Asante.
Watu wangu, daktari unamaanisha nini?
Na Kim ako nayo? Uliza Kim, muulize kama uko nayo, jianga kuangalie.
Mzee daktari, confirm nyota ya kwangu. Silver may insist.
Kijana, uko na nyota, ila wanawake wanakukimbiza sana, uchunge sana.
Ni kweli. Kuna wasichana wanamtaka kwa channel yangu.
Imagine.
Anasema anakupenda. Sijui kama niko nayo SMS.
Hapana, wanataka pesa yangu. Wanataka pesa yangu, sitaki wanawake.
Acha niangalie hiyo message kama nitaiona.
By the way, watu
Anasema Kim, aki napenda Kim venye alivyo.
ui, eti nini?
Anakaa mama by the way. Ama vipi?
Usikii namhurumia.
Pia mimi sikumjibu.
Wallahi mimi namhurumia kwa sababu Kim na wanawake waendani. Brother yangu alipitia. Ah, uongo. Amina alimfanya ile kitu.
Na Kim's Family inakuja.
Very soon.
Tutaifungua na tuanze kusubscribe.
Very fast.
Nataka tuanze kuprank nani?
Wanawake wetu.
Uko na wanawake wewe wako? Wewe na nani?
Wangu wangu tu.
Sawa.
Unajua tufai kushoto atasikia hii.
Wasisikie.
Ukuta ziko na masikio, si ndio daktari?
Ndio.
Daktari anaweza monya kweli? Sawa. Introduce.
So guys, let's go back to our business ke tunafanyanga kama kawaida yetu, kama kawaida vile inafaa, si ndio? Leo hapa hivi niko na daktari, mnaweza kumka video ya last.
Soma hii message.
Eti hi, I'm sorry for sending this. It's not part of Ashley, but I want to confess that I'm in love with Kim, the brother to Peter. Who's the hell? Unaweza tu zoom director, come and confirm this. Usiseme tulidanganya. Director, you can come and zoom it.
Nataka kuona hiyo namba.
Zoom, zoom the message, waseme Kim alijisomea. Hapana, Kim kusoma yake. Ndio hiyo watu wangu. Imagine.
Au sio? Sitaki kuweka namba yake aone kama nimemwanika.
Si hatuanikange watu. Hizi zikuanga personal stuff, so hatuwezi fanya hivyo. Okay, kunipenda si mbaya.
Mwisho imeishia 33. Kama unataka piga picha uende kumuona.
Hapana.
So sawa. So habari yako madam? Pole sana kwa ni msiba ama ni msiba?
Kwa msiba.
Poa.
Yaani msiba ilimkumba. Kumbukumbu.
So, songa kidogo hivi.
Hivi.
So,
Karibia karibia tu usiniogope.
jana niliona mmefanya video, ni jana majuzi, jana na juzi.
Jana na juzi.
Ehe, mlienda kwake sikukuwa.
Tulienda kwake jana au kuwepo by the way.
Na aliniambia anaishi maisha mbaya zaidi.
So ulijiona venyewe nyumba yakaa?
Daktari, huyo msichana maisha ambayo anaishi iko ni inaitwa ni ubweke, ni ubweke ama upweke.
Usarakasi, upweke. Upweke.
Amesema ubweke.
Wewe acha umesikia nimesema upweke.
Maisha ya yu dada yanaonekana mwenye bidii.
Huyo msichana na ana mapenzi ya 30 na 40.
Namuona, naona ako na yote, mapenzi anayo, lakini ameambulia kwa mtu mbaya, ila ni mzuri kwa muonekano.
Airport pia akakuja, alikujia mbwana ya wenyewe, kumbe pia yeye ni bwana yake.
Mwenye pesa.
Jaluo pesa.
Nakwambia Jaluo gharama, Mjaluo ni gharama tupu.
Pesa utasi.
Wanapenda kuwa na kiwango vya juu kwa maisha. Usipojua kile wanakitegemea kuwa ni mfuko.
Huyo kijana pia yuko njiani.
Akija naona hata huyo kijana si kupenda kwake, ana mambo za kwake, lakini hajijui venye yuko, ila ameinamishwa.
Huyo kijana daktari anaweza ataki mambo yako nisikia.
Ningajua kwa nini hataki mambo yangu,
Ni kwa nini daktari?
ila tu huyo inaonekana huyo kijana kuna mwanamke aliyekuwa naye, ila sijajua, lakini kwa darubini zangu inanionyesha kuna mwanamke amekuwa naye na amemshikia miti shamba. Hivyo tu inakuwa siko rahisi huyu kupendeka.
Na huyo msichana anapenda, tulisikia anapenda sana kwenda Kitui.
Huko anaenda anafaa ajue wenye wameshika huko ni ya daktari kama mimi, Daktari Nyota. Hakuna shimo sijui,
Unajua Kitui wapi daktari?
hakuna mahali sijui John Cena.
Kama wapi mmoja?
Mlutu hapo panajulikana. Unaona, ukifika hapo
Mulutu.
utakutana na watu ambao wanaweza hata kuona hata kuangalia mti na kuonyeshea vidole unakauka, ila tu hao ni waganga, lakini waganga najua kujua hali zao venye wanafanya.
Pia.
Ndiyo,
Kwa hivyo pia wewe unaweza nyoosha mti ukauke.
mimi ni daktari, si mganga. Au wanafanya hivyo ni waganga. Mimi ni daktari
Daktari Nyota.
Nyota mwenyewe.
Na huyo msichana mwingine ako wapi yeye? Ama mjui sahi?
Ah, huyu msichana unajua waliondoka na ule ndugu yetu.
John ndugu yetu tumempigia simu asema anakuja.
Yeah, yetu tumekuwa communicate naye juu tulikuwa leo tumetaka tupate daktari hapa. So vile daktari amefika hapa, nikamwambia bibi yake akaniambiaje? Pigia yule akuje, though usimwambie kuna daktari huko. Maana yake hataki story ya daktari. Na hivyo ndivyo tumefanya. Tumempigia yeye kwa njiani amesema yuaja. Tushampin location yetu, tunasubiri tu afike hapa. Sasa sijui kata kuja na ule mwanamke wake ule mwingine ama anakuja kiyeye. Hapo ndo sasa sijajua, lakini nilikuwa nimemwambia akuje yeye peke yake.
Mimi nashuku anaweza kuja na mwanamke wake.
Ah, sikawa walitoka wote wote wakiambia tie. Kwanza unajua vile aliambiana? Eti babe, beba hii bagi yangu twende. Dada yetu akibaki hapo akilia ati jamani usiniache.
Alio round hii demu aliongea Kiswahili, juu alikuwa anapiga Kizungu.
Eh, ndio ya Kiswahili mpaka naweza nikafikiria ni mtoto kutoka ghetto. Acha tu.
Shikilia basi, acha niingie kwa kamera.
Eh? Haya, sawa, enda ukuwe director part 2.
Sawa.
So daktari ndo hapo hivi, unaweza muuliza maswali moja mbili tatu yenye unataka kusaidia kiwewe.
Nilikuwa tunataka anisaidie tu kwa mume wangu.
Kwa akusaidia kwa mume wako. Sasa unaweza mwambia daktari, usiniambie mimi nimwambie, wewe mwambie tu akiwa hapa hivi. Siwezi kuongelelea kwa saa hii.
Daktari, nilikuwa nataka unisaidie.
Kusaidie kivipi msichana wangu?
Karibia hivi.
Juu nimekuwa na mume wangu ameniambia ananipenda, ameachana na ule mwanamke. After kidogo, dakika kidogo mwanamke kuingia wakakuja wakatoka wote.
Naona kulikuwa na fujo kwa darubini zangu zanionyesha kulikuwa na fujo akikuja huyo mwanamke. Mlipigana amkupigana?
Tulipigana.
Ambaye sasa hapo kupigana ikiwa inaendelea, hapo ndo mambo yaliharibikia. Kabla hamjapigana na kuambia mwanaume mwenyewe Alikuwa na mapenzi ya dhati kwako, na mapenzi yenyewe yalizubaishwa na ile mitishamba ya ule mwanamke mwingine.
Yeah.
Hapo sasa ndo nakwambia shida ilianzia.
Nilikuwa tu nataka unisaidie.
Naam, utapata usaidizi basi. Kama ni mko hapa na timu ya kazi hiyo iko na John Cena na Kim, utasaidika, hata hakuna chochote cha kuogopa.
Ukinisaidia ndashukuru.
Naam. Haya.
So watu wangu, umesikia daktari amesema ya kuwa atamsaidia dada yetu hapa, na umesikia kuwa tatizo ilikuwa imefanyika pale, ndo ule mwanaume akageuka huyu mwanamke wake hapa, ya kuwa aliwekewa kamote, yani alifanywa ile kitu yenye Peter alifanywa. Si hata Peter alifanywa, ule mwanaume ule alikuwa bwana Kesharon Josina aliyekuwa kwenye chupa.
Si ndio?
Ah, ndio hii.
Tena chupa baridi.
Eti chupa nini?
Baridi.
Chupa baridi. So hivyo ndo venye kijana wetu from the man from Chicago amefanyiwa.
Asha ni text hapa, yeye ndiye alikuwa anapiga simu kumbe.
Oh, ni yeye amekwambia ako wapi?
Nikiwa hapo kwa set. Ako njiani.
Ako njiani.
Hiyo pin ninampoteza poteza, anasema huko Kenya amesahau mambo. Jaluo kweli, Jaluo. Hajui kutumia map ya Kenya, anasema hivi.
Jaluo. Eti jamaa hajui kutumia map ya Kenya. Naye mwenyewe ni Mkenya.
Amezoea ya US.
Watu wangu, habari ndio hiyo.
Man from Kisumu.
Man from Kisumu. Sawa sawa. Kijaluo tas.
Anapiga huyu.
Ndio hiyo.
Ndio nakwambia.
But I think ako almost, ndio?
Acha nimuendee.
Anaomba tu mchukue, I think amefika.
Acha nimchukue. Shika hii. Director shika hii.
Director shikie shikie hapo.
Acha nikuje na yeye.
Sawa sawa. So dadangu, naomba juu umesikia daktari amesema atakusaidia. Sasa hiyo pro yako sasa iko imetulia, iko kwa hapo kwa nyama.
Imetulia, kata nisaidia, nimetulia.
Oh, sawa sawa, so atakusaidia umetulia. Oh, watu wangu, mwanamke amesema ametulia kwa amesikia daktari atamsaidia, so ana raha ndani ya moyo. Lakini ukiwa na Daktari Nyota mambo yote iko shwari, au sio daktari? Naona hata kuko na sisi lakini alijua what happened.
Nimeona anajua.
So unaweza semaje? Hebu ambia watu kuhusiana na daktari wetu.
Naona huyu daktari ako sawa sana, kwa maana anajua kenye ilitendeka na hata tumeshtuka sana.
Aha. Imagine watu wangu, kawaida yetu ni kama kawaida in the Silvers TV, na umwambia hivi very karibuni hapa, very soon the Kim's family ina come. Stay tuned watu wangu, before tuende mbali, wacha tuendelee kusaidia dada yetu hapa.
John Cena huyu msichana anapinga, ila tu kama ni uongo mtanijua, kama ni ukweli pia mtajua. Wacha nimkaribie ndo uone sasa ni nini nasema. Huyo sasa, wacha uone.
Hey, hey. Inaanzanga hivyo. Hey, wewe.
Nimekwambia kuwa kama ni uongo nitajua.
Okay, babe, I'm sorry.
Unaona mambo yameanza kutokea.
A few moments later.
Amefika.
Na ni huku ni wapi umeleta?
Like, yeah?
Huku ni wapi? Huku ni wapi?
Hapa ndi mjini.
Sipendi mambo za ghetto mimi. Unaona hadi map inanipoteza. Nimekawia USA sana.
Hujui kutumia map kwa nini?
Sijui kutumia map mimi. Nimekawia kukuja huku.
Unajua map gani ya kutumia gani?
Hebu ongoja.
Sijui.
Na si umesema map ya US unajua kutumia?
Kwani umekuja na
Kwani tofauti gani ya map yenye juu iko Google?
Ya huko ni noma.
tofauti ya direction iko kwa map na ya US ni gani? Juu zote ni AI zina direct.
Sasa unaona nimeleta ghetto.
Kwani tuko wapi?
Huku ni ghetto bana.
Umefika hujafika?
Nimefika lakini nimesumbukana.
Na ni nini kijana?
Sasa tukusaidie, tumefika.
Bebu hata huwezi nisalamia.
Salimia mama.
Mimi hadi story za mama ni sitaki.
Shika. Alishaachwa.
Hiyo story za mama mimi niachana, hata sijui mbona naita babe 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 nani babe babe si.
Huyu ni nani? Huyu ni bebu wangu, acha.
Daktari, naomba nikuibie hii
Shaachwa.
Usalimia kwa wife wako.
bike yako kidogo at least kubalance maneno hapa.
Acha, kwa wife nini? Ha, ile alishaachwa.
Sawa.
Uko sure nimeachika?
Ule mnamjua yule ako huko?
Kitambo.
Huyo ni mtu wake, sijui amemleta mbona, ni mtu wake. Hata sijui mbona, hata nilimwambia hiyo mambo za
Yule ni bwanake.
Nilikwambia na kucheat.
waganga, mambo za
Nilikwambia na kucheat.
Kijana, mimi si mganga.
nilikwambia hizi mambo za waganga hizi wachana na uchawi.
Kijana, mimi si mganga.
Ni uchawi, uchawi achana nayo.
Si
Huyu ni
Nakupea onyo.
uchawi.
mchawi, umeletea mchawi, mnataka kuniroga na yeye.
Hii si uchawi, huu si mchawi.
Mnataka kuniroga na yeye, hata sijui mbona nimekuja hapa.
Umejuaje kama ni mchawi?
Ni mchawi uone vile anakaa.
Huu si mchawi.
Na mbona umemleta hapa?
Huu si mchawi.
Mbona
Nimeleta
Mbona umeleta hapa?
amefunika uso?
akusaidie. Nimemleta akusaidie.
Mbona mmeleta huku? Anisaidie aje?
Bro, kwani hutaki usaidizi?
Tulia. Tulia.
Sitaki, siko na dai hadi sitaki.
Tulia.
Mbona mmeleta huku kwanza?
Nilikuwa shughuli zangu important, sijui maana mleta huku.
John Cena, huyu si kupenda kwake anaongea hivyo, sio kupenda kwake.
Hapana, si ati kupenda kwake. Mimi hadi uchawi mimi sitaki. Na nilikwambia, I told you, I told you.
Si uchawi, si uchawi. Tutulie.
Kose wachemo kiwinji, wachemo kiwinji kose nang'o.
Tulia, si uchawi.
Nang'isi ni
Tulia.
Konge nango.
wachemo kowinj nyako ni, akena nga ma juok.
Hujaniacha, tulia.
Eh. Mimi nishakuacha kitambo, mimi hata mambo yenu sitaki. Hata huyo amenifuata tu.
Mimi bado nakupenda.
Nani?
Amenifuata tu.
Na siwacha tena kufuatana. Wewe ndio unamfuata
Msitaki mambo zenyu.
Ay, achika, achika,
ukimwekea dawa. Wewe.
Hata yeye amekufuata.
achika.
Na sasa sijasema mwanze kupigana mbele yangu. Juu nishawacha wote, mnaweza kila mtu anaweza enda njia yake.
Ai, si tulikuwa na wewe tu umeniacha aje?
Eh, mimi sitaki mambo zenyu.
Ah, babe.
Hizi mambo za uchawi, huyu
Lakini niko
Aya.
toa.
unanipenda babe. Huyu si mchawi. So ngoja uone si mchawi.
Hakuna mtu napenda, hakuna mtu napenda. In short, hakuna mtu napenda sasa.
Unanipenda.
Anakupenda?
Acha kuinsist.
Huyu niko sure ananipenda.
Hakuna mtu napenda mimi.
Ana force.
Na wewe unapendwa?
Wewe unajua kana force.
Mimi na
Wewe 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 wewe
Wewe unajua kana force.
Hey, hey, hey.
wewe
Sasa simwacheni tu hizo.
wewe mpigane kwa nyumba jana, leo tena mkuje mpigane hapa.
Tuko hapa kufind solution.
Nini mbaya
yeye ndo
Sasa anasemaje na force?
nyinyi? Na niliwaambia hii story mwachane nayo.
ameanza, yeye ndo ameanza.
Siwapendi nyinyi wote.
Unanipenda.
Ai, si unanipenda.
Sikupendi, sikupendi.
Ai.
Hivyo ndo mle mnataka, sikupendi. Sikupendi.
Mm.
Eh, siwapendi.
Hivyo.
Uko sure unipendi?
Eh. Mimi hadi nishamwambia narudi US. Sijui nafanya nini Kenya.
Unarudi when?
I'm not supposed to be here.
Wazazi wako umewaona?
Kitambo sana.
Ama una wazazi?
Niona jana usiku.
Ama wewe ni yatima?
Ah, yatima tena si niliwaona jana.
Hali ya yatima.
Watu waambie tu.
Lakini unajua jana alikuwa na kiburi fulani akisema taki relationship yao wanawake wawili, akuwa anaenda US next week.
Eh. Mm.
Hmm? Amesema amechoka. Sijui kidogo kidogo.
Ashakuja amekuja juzi amechoka.
Kidogo kidogo nasikiaje beba mzigo tuende.
Kidogo.
Hataki story ya huyu, eti anataka kumroga.
Eh, huyu wanasema anataka kumroga. Daktari, unaona hiyo maneno?
Si ndio huyo hapa ameletea mganga, sijui ni mganga, sijui ni nani.
Huyu si mchawi.
Eh?
Watu wagani wanavanga vitu kwa uso huyu?
Naiona.
Eh, ameletea mtu hapa niroge. Mimi siwezi, huwezi niroga mimi.
Kijana, naomba usimame hapa mbele.
Hauwezi. Hata usiombe.
Simama hapa huyu, simama hapa, huyu si mchawi.
Mimi hawezi niroga huyu, hawezi.
Haezi, wewe simama.
John Cena, naomba kijana umwambie asimame hapa mbele.
Hawezi, siwezi simama. Siwezi simama.
Daktari amesema usimame hapa.
Simama tu hapa.
Achana daktari.
Naomba usimame hapa
Nimeletwa hapa kwa nini? Nataka
Oh,
kijana.
kujua. Mbona umenileta hapa?
huyu si daktari, ni bwana ya huyu.
Eh. Si unaona sasa? Ndio maana siwezi simama.
Amesema usimame hapa.
Yeye akuje.
Ame request, ameomba.
Kijana, nitakupa adhabu.
Yeye akuje asimame hapa.
Huyu ni Mjaluo amesema kuja hapa daktari.
Kijana, naomba tuheshimiane.
Ni yeye akuje asimame hapa.
Kijana, nitakupa adhabu kwa mara ya mwisho. Naomba usimame hapa.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Si usimame tu usikie anataka kuambia.
Unaona? Unaona? Unaona uchawi zako na mtu wako umemleta mniroge.
Si uchawi, hatuwezi kukuroga, simama tu.
Hamtaki nirudi majuu, si ndio? Hamtaki nirudi majuu. In short, hamtaki nirudi majuu. Hii ndio mchezo mna hamtaki nirudi majuu.
Kuja tu, simama tu.
Majuu kwa Kijaka inaitwaje?
Eh? Majuu kwa kijaka. Eh, siwezi kuambia noma. We, mkuja na mtu mniroge ama?
Si kukuroga.
Eh.
We simama tu, haizi kukuroga.
Shida ni gani?
Hata usi mchawi.
Ni nani amevaa vitu kwa uso?
Huyu ni daktari.
Daktari wa nini?
We simama tu atakwambia.
Na niko na swali.
Siku hizi Miriam kuna madaktari.
Huyu ni daktari.
Eh.
Na niko na swali moja.
Eh.
Huyu anaitwa nani? Nimesahau.
Wewe unaitwa Lydia.
Lydia, mbona unacheka cheka?
Wacha hata kucheka. Wewe ni mwanaume anajua jina immediately, anaitwa Lydia.
Mimi niko happy.
Sina wajua, si huyu ni Lydia au ni Miriam?
Na mabibi zako walikuwa?
Ni walikuwa mabibi zao walikuwa.
Mm.
Sasa hizi si mabibi zangu.
Niliona comments wanasema nini? Uko na mjaluo mabibi wengi.
Ah, si hivyo.
Hizi maintain demu moja.
Si hivyo. Nilikuwa na wawili lakini sasa siwataki wote.
Pesa inaongea.
Pesa nilikuwa naongea lakini sasa pesa yangu sitaki kutumia vibaya tena. Juu nimeona nimepata ni wakora.
Ni afadhali umepata hivyo.
Mm.
Unajua ulijua ulifanya aje ukafunguka macho kidogo kuona. Kimwa aliongea na daktari.
Mm. Ah, sisi amini daktari. Daktari maybe pia ako na mpango zake.
Mm.
Eh.
Bu daktari bu.
Anataka kukutoka.
Juu unaona daktari ako side ya Miriam. Ah, ako side ya Miriam sana, unaona?
Hapana.
Mimi kijana huwa nasimama katikati, huwa sisimame kwa upande yoyote.
Ako side ya Miriam. Miriam ndiye amemleta huku. Unaona? Miriam na ako side ya Miriam. Miriam ndiye anaona eh.
Na tumesikia anasema yuko side yangu.
Daktari mwenyewe amekueleza vizuri.
Mimi nimekuja kusimama na ukweli.
Na si nyinyi ndio mmenileta hapa nimekupata uko na daktari. Mimi nimekuja nimepata uko na daktari. Mnafanya nini na daktari?
Lakini mimi ndo nimekupigia, si ndo amekupigia.
Eh, lakini sasa wanafanya nini na daktari?
Mimi ndo nimekuja na daktari.
Nani kuja na idea ya kuleta daktari?
Ni mimi.
Eh.
Ni mimi niko nawe karibu hapa.
Wamemleta akusaidie.
Ndugu yangu utasaidika.
Ah.
Hata mimi niko na dawa kwa mkono na kushikashika.
Ah.
Utasaidika. Tulia, kuja hapa mbele nikwambie kitu. Daktari umefanya kila kitu inafanya kazi.
Nimekuambia
Mambo ni huyu msichana unampenda.
Huyu msichana ni si unawapenda kitambo lakini sasa siwapendi.
Sasa naona mmemkataa sasa hii.
Si wote nimewakataa.
Mwambie.
Mwambie.
Nishamwambia kitambo.
Hebu ugeuka tu hivi muangalie vikao mwambie sikupendi.
Geuko mwambie umtaki. Mwambie umtaki ache kufuatafuata.
Mgani huyu?
Eh.
Love is konko.
Hapana. Hapana.
Ati mapenzi ya kamote ni konk. Haezi ambiana no.
Haezi niangalia kwa macho.
Huyu
Si unaangalia
Fanya aje?
ametembelelewa huko Ukambani.
Njoo nikwambie pia wewe.
Silver.
Muangaliane hapa.
Silver, sikia kile daktari anasema kwanza, sipendi daktari muda.
Eh. Daktari tumekupa muda.
Huyu ametembelelewa Ukambani, mali amewekwa, hawezi jitoa na huyu mwanamke.
Umesikia?
Huyu mwanamke alimuweka mahali na hata kujitoa hawezi jitoa.
Hiyo ni uongo.
Uongo kabisa.
Hiyo ni uongo kabisa. Hii ni mapenzi.
Ulisema Kitui wapi daktari?
Mulutu
Mulutu unajua. Daktari hawezi ongea kitu ajui.
Huko sijai, haya nasikia kwenu kuna mahali inaitwa hivyo, mimi sijui huko.
Alafu Kitui unaenda na njia gani daktari?
unashikana Mombasa Road ama Thika, hiyo direction inaweza kupeleka.
Thika. Eh. Eh.
Sipojui, ila darubini yangu inanionyesha kila kitu, inakupeleka
Mombasa Road inakupeleka. Ama wapi?
ama Thika Road unapitia Makongeni, darubini yangu yanionyesha
Makongeni kwa mananasi.
unapitia huko sasa, hapo sasa ndiyo hiyo sasa.
Makongeni kwa mananasi. Unaenda Matuu ama Matuu uendi huko. Au sio?
Eh.
Ama unataka kuniuliza kwa nini najua Kitui pia mimi?
Bro,
Hiyo ni mapenzi ya kifaurongo.
Ni hivyo?
huyu kijana ngoja, Silver.
Ama hujui wewe? Eh.
Huyu kijana from abroad amesema map ya Kenya inamsumbua. Sasa hii anajua hadi huko ni wapi. Hadi anasema unaona amesupport hiyo statement mimi nimechaka.
Anajua. Huyu. Ni hapo?
Ah, sijui huko mimi.
Wewe acha.
Yeye amesikia vibaya, mimi sijui huko.
Wewe acha, mbona tupima kakangu?
Eh. Ah, mimi sijui huko.
Na vile umekuwa tu yaani umetoa support vizuri.
Eh. Eh.
Sijui huko mimi.
Hebu cameraman, hebu zoom venye watu wameshikana kwanza.
Ah, nimesahau, mbona umenishika? Na mimi sitaki story zenyu.
Acha.
Kwa nini anakushika?
Hapo kuna mapenzi ya
Hapo unajua kama
Sijui hadi maana nishika.
kifaurongo,
amekushika.
Sitaki, nilikataa.
Mbona hataki nimshike?
Mapenzi ya kifo?
Sitaki story zao.
kifaurongo
Nilishamwambia wote narudi majuu.
Daktari mapenzi nini?
ni ya kifaurongo.
Bro, daktari atakusaidia. Na daktari akaamua kukusaidia saa hii.
Wewe usinishike, usinishike.
Mama hapa daktari akusaidie. Simama hapa daktari akusaidie.
Daktari hawezi nisaidia.
Bure hata huko majuu unaweza kosa kurudi.
Majuu mimi narudi kesho.
Simama hapa akusaidie.
Sasa sio next week, hata story ya next week sitaki, ni kesho.
Simama tu akusaidie.
Niko hapa, sina ananiona ndio huyo.
Songa tu hapa.
Hata hiyo majuu unasema naweza ikatiza ukose kurudi.
Wewe ndio unaweza baki hapa sasa.
Ujaluo gharama, najua Ujaluo ndo inaongea, si yeye,
Kabisa.
Sio yeye anaongea.
siyo yeye.
Ni nini?
Kamutia Ukambani na Ujaluo zikichanganywa kuna shida.
Inakuwa sumu.
Mwache, mwachilie.
Wewe, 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 wewe usinishike.
Mbona unashika?
Don't touch me.
Mwachilie, kila mtu asimame peke yake.
Usinishike.
Anamshikashika nini? Why?
Bana, sijui mbona ananishikashika.
Songa mbali na yeye, toka hapo. Songa, nimesema usonge.
Naona tunaanzana saa hii.
Wewe, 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 wewe.
Tunakuja kuanzana saa hii, si ndio? Si ndio?
Unaona uchawi zenyu? Uchawi yako na uchawi na mtu wewe.
Uchawi gani? Wewe umejua ni uchawi.
Wewe, uchawi yenu na mtu wako.
Wewe.
Huyo mtu ulikuja na hapa na uchawi.
Wewe.
Wewe. Hadi siku hizi unajua kurusha teke.
Songa. Songa.
Eh.
Eti?
Siku hizi unajua kurusha hadi teke. Eh, noma hii. Wewe Lydia tulia, Lydia tulia.
Mchawi anarusha uchawi, unajua huyu?
Wewe Lydia tulia.
Ana wewe.
Tulia.
Wewe.
Rudi kwa huyo mchawi wako umelikuwa na wewe, kana huyo mchawi wako huko.
Songa, acha kunishika na ananipiga.
Wacha akae na mchawi wake wewe. Kana huyo mchawi wako huko.
Unaona mambo ni mbaya director.
Sawa, nimekwambia hapo atakusaidia.
Mbaya. Mbaya sana.
Hapana, sitaki.
Tuone nani mchawi. Kaa hapa.
Sitaki, sitaki.
Sawa.
Sitaki.
Watu wangu, huku ndani ni kumoto vya mnajionea. Unajua mimi naweka mambo yangu wazi, au sio?
We.
Yaani Miriam hadi ukaletea mchawi aniroge.
Huu si mchawi, si mchawi.
Unaona?
Huu ni daktari.
Bro, huyu si mchawi.
Na nimemwambia sitaki ma story zenyu.
Ushaisikia daktari Nyota?
Umejuaje ni mchawi?
Sitaki mtakufa kwa mkono wangu mnipatie shida hapa. Mtafanya hata nisirudi majuju, mnapigania mtu mwenye hawataki.
Wanapigania kitu kwa suruali.
Bana, mna mtu hawataki, mnataka aje?
Huyu hapa ndio
Na wewe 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 wewe
We, usinipige jamani.
We.
wewe
huyu ameng'ang'ana tu na bwana yangu.
Sasa bwana ni bwana yako wewe. Bwana ni bwana yako wewe.
wewe wewe.
Acha.
Bwana ni bwana yako.
Acha, si utulie.
Tulia wewe, tulia Miriam. Wewe Lydia tulia.
Wewe. Wewe.
We, daktari yako hapa hata hamna heshima kwa daktari.
Bwana ni bwana yako.
Ni mbaya.
Naomba utulivu.
Wana wasichana wako na nguvu kuniliko mimi.
Haya, mnataka kupigana, piganeni. Piganeni. Piganeni basi, muane. Muane. Singili.
Msiuane, msiuane.
Muane singili, muane.
Usiuane mabibi na mabwana.
Cheki. Acha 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 acha.
Msiuane.
Huyu bwana ni bwana. Huyu bwana ni bwana.
Ah, si bwana yake, mwachilie.
Bwana yako. Ni
Acha
Mwachilie, si bwana yake.
bwana. Huyu bwana ni bwana.
acha.
Si bwana yake.
Ni bwana yako.
Acha.
Si bwana yake.
Ni bwana yako wewe. Wewe.
Wewe cheki Lydia, Lydia kuja, kuja nikushow Lydia.
Wewe sasa
Lydia, Lydia kuja.
Lydia
Lydia kuja. Lydia kuja, Lydia. Wewe, wewe, wewe.
Hakuna.
Wewe mtauana hapo juu wewe.
Hakuna. Hakuna, simuachi.
Wewe Lydia kuja nikushow. Lydia kuja nikushow. Lydia kuja, kuja nikwambie, kuja nikwambie Lydia.
Mwambie niache bwana yako wewe.
Amekuja changa.
Bwana ni bwana yako.
Kuja nikwambie. Wewe, wewe, acha nikuja.
Acha acha acha.
Mtauana hapa na mimi mtanipatia shida.
Hasira ni ya nini? Umesema unataka daktari akusaidie. Si utulie daktari akusaidie.
Na bwana analeta huyu
Mtalimana nikishaenda, mtalimana nikishaenda wewe.
wewe. Wewe.
Mtalimana nikishaenda majuu.
Wewe.
Mtalimana nikishaenda majuu sasa hii.
Daktari ameomba utulivu, nyinyi mnasumbua.
Tulia wewe, tulia.
Haya.
Naona daktari anawapea muda tu.
Imagine.
Hana maneno.
Naomba muumizane mkijua chanzo ni mwanaume mwenyewe. Hii wakati yote anasema alienda kuona wazazi wake, sio wazazi. Alikutana na mumama fulani akamwonyesha kuwa atamsaidia,
Unaona venye mnafanya.
Si anakuja kuniletea vurugu.
Imagine.
Wewe.
ila tu kijana mwenyewe shida imeanza hapo.
Bado. Mimi sitaki stori za hawa wanawake, kila mtu aende njia yake.
Wewe. Njia gani? Si ulisema sikio kila mtu aende njia yake na umekuja leo na yeye.
Sijakuja na yeye. Amenifuata. Mimi hatajua amenifuata aje. Sasa ameniwekea hadi tracker.
Si umenilipia fare? Si umenilipia fare?
Yeah.
Hey, hey, hey,
Ya kukuja huku.
Unaona umekuja mpaka na umemlipia fare kweli jameni.
hey. Hey, hey,
Uongo, ni uongo,
Na yeye.
hey, hey.
ni uongo.
Nimekulipia fare. Hey.
Anadanganya.
Mimi tumepatana yeye hapa, mimi sijui.
Acha tuulize msema ukweli sasa.
Daktari.
Daktari, fare imelipwa.
Kijana amelipa 2,000 za Kenya kubebwa
Unaona sasa? Mchawi. Unaona mchawi?
Na Uber
Unaona mchawi?
Unaona kumbe umemlipia, unaona umemlipia.
Unaona mchawi? Unaona mchawi?
Unaona umemlipia.
na gari za dharura zina Uber.
Wewe, unaona mchawi? Unaona mchawi wako? Unaona mchawi wako vile anasema?
Daktari amesema, sikiza daktari wenye anasema
Amebebwa na gari za dharura ambazo zinaitwa kwa jina lingine ya kimombo Uber.
Eh.
Uber dere.
Habari ndo hiyo.
Si nilikuwa kando yako. Ni unaniangalia hivyo.
Mimi.
Aya.
Ulikuwa kando yangu mimi.
Si umelipa fare ya watu wawili?
Mimi nimekuja hapa peke yangu, mimi sijakuja na wewe.
Amelipa pesa ngapi?
2K.
Kwani pia wewe mashetani zako zimepanda?
Wa?
Eh, hebu tulia.
Wa?
Eh.
Zimepanda?
Wa?
Mimi nimekuja hapa peke yangu. Nimekuja hapa peke yangu. Sijui story yake.
Ah, ngoja tulia.
Tia.
Si ndio hapo chini.
Unasema umekuja peke yako.
Tulikuwa wawili ama?
Eh? Si ndio?
Sijakuwa na yeye.
Ngoja.
Sijakuwa na yeye mimi.
Ah, okay. Watu wangu kidogo tu.
Nilishawaambia story zao sitaki.
Silver. Eh? Uliposema nilipokuambia ndea mgeni, uliwapata kiwa ngapi?
Hivi. Si hivi ni ngapi?
Watu wangu hizi ni ngapi?
Director hii ni ngapi? Sitaki kuongea nikilee ngumi.
Eh? Director, hebu shout shout tu.
Mbili?
Mbili hiyo.
Mbili hiyo.
Umesikia ni mbili ya watu wangu. Walikuwa watu wangapi? Watu wawili. Sasa hapo hivi ukiangalia huyu mwanaume akili iko sawa?
Unataka kusaidiwa tu. Huyu msichana atakutoka pesa. Huyu msichana atakutoka pesa. Ama hutaki kusaidiwa sasa hivi.
Mimi sitaki kusaidiwa. Mimi hata story zao nishasahau, sitaki story zao.
Iende. Kaende kaende.
Kila mtu aende njia yake. Hivyo ndio niliwaambia.
Silver.
Kaende kaende.
Kijana wetu ameharibika akili.
Kila mtu aende njia yake, mimi sitaki story zao.
Eh?
Kijana wetu ameharibika akili. Hako sawa kiakili.
Eh. Eh.
Si umeona hivyo?
Eh.
Eh.
Mimi sitaki story zao. Unaona huyu Miriam?
Mhm.
Miriam nimenunulia gari baba yake. Kwao nimewajengea nyumba. Kuna pesa nilimtumia nikiwa majuu.
Mhm.
Nimekuja nimepata sijui anaishi wapi. Hadi nimechoka.
Miriam ni huyu.
Haya, huyu Lydia nilimpata na bro yangu. Kwa nyumba ya bro yangu.
Hiyo nilijionea.
Si ulijionea?
Ndio.
Sasa unanifanya nini sasa hii? Hakuna mtu naamini hapa.
Kwa hivyo tu unaenda tu hapo, unaenda tu kesho.
Mimi naona tu niende, juu hakuna kinaamini.
Lakini acha tu nikiwa tu kwa fair, makosa Miriam ni gani?
Makosa Miriam ni pesa yake hajatumia vile nilimtumia.
Na si nilijenga.
Iko.
Si nilijenga hata
Ulikuwa unanitumia mapicha na sijaona hizo vitu.
na si uliniambia uliona nikituma, kwani ukuona?
Ni ile nyumba unaishi, ile nyumba, ile ndio nyumba unaishi. Na hizo pesa nakutumianga per month.
Si nilikwambia nimeishi hapo juu ni save nijenge nyumbani.
Hapana.
Wale watu wangu kusema ukweli, hata nyuma jionea kijana kuna shida ya akili, kwa manake jana tukiwa kwa Miriam alisema amefurahia kazi yenye mke wake alikuwa amefanya. Ukweli wangu watu wangu nyinyi ndio mnajua, mtatuambia hapo kwenye comment section. Acha tujue nani muongo hapa. Hata pia acha tu confirm na daktari pia. Daktari msema ukweli. Daktari wangu, huyu kijana ukiangalia akili yake ako kisawa kweli?
Kijana yuko kisawa. Kijana kuna mwenye alimdanganya akamwambia kwamba atamsaidia ashikane na huyo msichana kabisa, waachane na huyu. Na kumsaidia kwake ni kumpeleka kwa waganga wa mitishamba. Ila hata hiyo safari anasema ataanza, ajue kuna ajali imepangwa.
Afaa ajikinge na iepuke kwa kutoenda.
Nasikia. Ni kama hajasikia, kuja usimame, msonge karibu.
Ndugu yangu, umesikia hiyo statement?
Tuende.
Eh?
Hakuna mahali naenda na wewe.
Twende turudi.
Hakuna. Hakuna mahali
Kuja usikie.
Acha tuende.
naenda na nyinyi wewe.
Kuja usikie.
Usinishike, msinishike.
Kuja usikie.
Si
Kuja
Msinishike wewe.
Tulia
kuja.
Msinishike.
Miriam kiasi tu. Ndugu, umesikia umetangaziwa story ya ajali yako yenye itakuwa kesho ukienda airport, mke wako anakuambia mwende. Mbona mwende?
Tuende naye wapi?
Si uulize.
Hakuna mahali naenda naye.
si tulikujia.
Mimi naenda njia yangu sasa hii.
Ah, twende basi.
Nikitoka hapa naenda njia yangu.
Kwa hivyo hutaki kusikia daktari usikie kitu amesema.
Ah, twende uende njia yako.
Mbona sasa daktari anafungua ukweli anakuambia mwende?
Umesikia?
Hakuna mahali naenda naye.
Ah, basi twende njia yako.
Yes, unaona?
Twende uende.
Ah, njia yangu pia uende na mimi. Mimi naenda njia yangu peke yangu.
Si tena yangu. Ah, tushuke tu basi.
Hapana Lydia, nimekataa. Hapana, uende na mimi.
Daktari, mbona mwanamke anasema ashuke wakati unaanza kufunua ukweli?
Shida inaanza kwa mwanamke kuja kwa kijana.
So ni mwanamke ndo anamwekeza miti shamba zote hadi ajali.
Kesho anawekewa ajali mbaya sana, huenda asifike akianza hiyo safari asitamatishe.
Ah, hapana.
Kwa hivyo unafaa kuwa makini sana.
Ndugu yangu, umesikia hiyo? Kesho umesikia safari yako utakuwa na ajali ya kuwa ni mke wako anaenda kukuwekea.
Na hata niwekea.
Wewe yako kando yako.
Mimi sijui kata niwekea.
Sasa ndio daktari anakuambia.
Sasa mimi naenda njia yangu, hata kata niwekea mimi naenda njia yangu. Sitaki kwenda naye mahali. Nataka niende njia yangu.
Hata uende njia gani, mitishamba ni mitishamba.
Haya, we daktari wewe. We daktari wewe unataka aje?
Naomba nikusaidie kama utatulia, naomba nitakusaidia, la sivyo upatwe na janga mbaya kesho,
Utanisaidia aje? Haya, nimetulia. Niambie utanisaidia aje? Haya, wewe unaweza nisaidia aje? Niambie unaweza nisaidia aje ndio nikusikize.
kukuepusha kwa hiyo ajali, ili kama ni kurudi uwe na safari mzuri, ila tu ujue hata huyo mwanamke si kupenda kwake uko na yeye. Shida iko hapo kwa huyo mwanamke.
Sasa wewe unataka nikae na Miriam?
Chochote kile umechukua kwa mali yako na kila kitu, huyo mwanamke hata benki, kwa namba zako za benki na maakaunti, ako na namba zako za siri za kufungua hizo akaunti.
Sasa nitaamini nani ache nani?
Sasa kenye anataka ni ukufe, aachwe na kila kitu.
Daktari ndio.
Ndio nasema daktari, wewe unataka unaweza nisaidia aje? Juu mimi story zao sitaki sasa.
Chenye naweza kusaidia ni kila kitu chako kirudi, na kila chochote inachopangwa nikisambaratishe.
Kwa hivyo ina maana kuwa huyo msichana alitoa wapi pin?
Huyu alienda kwa mganga akaambiwa aende alete shati yake moja, akapeleka, akaambiwa alete pesa yote ile ya noti, iwe ni 50, 100, 200. Akaambiwa sasa nakuambia hadi namba yake ya benki. Sasa kijana, huyo msichana uko naye hapo, akienda kwa mganga kuna maji alipewa, akuja akuchanganyishie na maji yenye utaoga nayo,
Lydia kweli?
ili
Pini yako.
Lydia kweli?
ukioga
Mi sijui pini yako, mi hata hujaniambia pini yako, mi sijui.
Pini unataka kuniua? Unataka kuniua? Natoka majuni uwe.
Aki babe, no!
Natoka majuni uwe. Kuja hapa.
Azizi.
Natoka majuni uwe. Hata natoka majuni uwe. Unataka kuniua? Ah, unataka kuniua?
Mnyonge, mnyonge, mnyonge.
Unataka kuniua?
Wewe.
Kuwa.
Ah.
Unataka kuniua? Mimi unataka kuniua?
Na nilikwambia simama wakuambia unakataa.
yeah?
Mimi unataka kuniua?
Sijui pin.
Uko na pini zangu
Sijui.
unataka kuniua mimi? Lydia, mimi hizi miaka zote unataka kuniua?
Sijui pin.
Unapanga kuniua wewe?
Huyu demu ni mkora.
Hiyo maji ukioga ndo ulimwambia hizo mapin za kila kitu juu au kunajisikia nini inaendelea, ila tu kweli ni kuwa kuna maji alikuchanganyishia kuoga kupelekea kwa bafu.
Na wasichana wanatakanga nini jamani?
Wasichana kweli.
Mnatakaga nini? Nyiri udwaro gang'o? Udwaro gang'o nyiri? Mnatakaga nini? Mnataka oya, unatakaga nini? Huyu unakuja hapa wewe. Huyu msichana nitaua jamani leo.
Cheki, usinyonge tafadhali bro.
Leo nitaua huyu msichana. Huyu msichana nitaua.
Bro, acha.
Munishike huyo nitaua huyu.
Acha.
Wewe.
Huyu ni mchawi huyu.
Tulia tu. Daktari ako hapa atakushughulikia.
Mchawi.
Huyu nitaua leo, ngoja uone, nitaua.
Bro, kaa karibu na daktari akusaidie.
Before niende nitaua. Huko siwezi kaa, huko pia nitakuja.
Kaa hapa hivi kwenye daktari.
Afadhali umeanza Huyu ndiye atakusaidia.
Na usinishike, ai usinishike, hey, usinishike, usinishike.
Hey, babe, kweli sija
Miriam usinishike. Huko unataka kuliwa pia huko unataka kuniua.
Ruka huyo, ruka huyo.
Usinishike, usinishike wewe.
Huyo achana na yeye. Kaa na hapa kwa daktari. Daktari songa hivi kidogo.
Usinishike wewe. Usinishike.
Songa hapa.
Usinishike.
Yeah.
Sasa sisi nikikuuliza, mbona unataka kuwa bwanako?
We.
Mi sijui pini yake, mi sitaki kumuona, mpenda. Si nilimkujia.
Hakuna mapenzi hapo, unaniwekea mchawi kwa maji.
anadanganya. Huyu anadanganya, huyu ni mchawi.
Juaje?
Wewe unadanganya, si daktari amesema wewe ni muongo.
Ndio maana ile siku uliniwekea maji kumbe unaniwekea di maji na nioge.
Babe, si lazima nikuweke maji kama bwanako.
Ushawekea uchawi. Daktari alijuaje uliniwekea maji? Daktari alijuaje uliniwekea maji?
Si lazima mtu aekewe maji, kwani aekewi?
Wewe Lydia, kwanza wewe kuona wewe ni mkora sasa.
Na
Bei.
Ushaanza kuwa mkora.
nilikwambia huyu ni mkora huyu.
Ushaanza kuwa mkora.
Kwa hiyo mpaka pesa yako alichukua kwa mganga, pesa yako.
Eh, huyu ni mkora, nishamuona.
Uliwampea pesa cash?
Huyu mara mingi sana.
Mm. Cash kwa mkono.
Cash, juzi nimempea cash. Ilikuwa juzi ama ilikuwa juzi nimempea cash.
Pesa ngapi?
Ilikuwa so ukienda kubai mandazi ama ilikuwa nini?
100. Ndiye alienda nayo.
Ndio maana daktari anasema ukweli, ndio maana.
So unaona umeamini.
Daktari, ni pesa ngapi ilienda kwa mganga?
Na nakwambia simama hapa usikii.
Pia.
Simama, simama. So unaona ni ukweli.
Aliitishwa pesa ya noti kupeleka huku,
Akapeleka so.
akapeleka 100.
Watu wangu, unajionea huku ndani vile ni kumoto. Yaani shilingi 100 inafanya mtoto nyana sambaratika maisha hivyo.
Babe, si uongo.
Wanawake.
Achana babe, babe toa babe.
Babe.
Babe achana nayo, mimi sitaki.
Sikia, si ukweli.
Zi, achana babe.
Ona acha, achi, achi.
Hapana, usinishike. Nakupiga bare wewe, usinishike.
Ona sikia, ni uongo, ni uongo.
Wewe usinishike. Nakupiga, usinishike, usinishike. Achana, hapana.
Acha, ni uongo, anadanganya msichana ni muongo.
Achana uongo.
Mimi ndio nimesema.
Usinishike.
Anakushikashika nini?
Daktari, mimi nilikuwa nakwambia, unaona wasichana kama hawa. Ungekuwa na uwezo, huyu hata ungemgeuza paka aende. Mgeuza hata panya aende.
Nani huyo?
Baki.
Eh, juu saa huyu anataka kuniua, ananiwekea vitu kwa maji.
Si nimesema
Ageuze panya.
Mgeuze panya aende.
pole. Si nimesema
Akuliwe na paka.
Eh, ama mgeuze hata ndege aruke akiendaga.
pole.
Juu mimi saa
Pole.
Nakwambia John Cena, huyu msichana anapinga, ila tu kama ni uongo mtanijua, kama ni ukweli pia mtajua. Wacha nimkaribie tuone sasa ni nini nasema. Huyo sasa, watu uone.
Inaanzanga hivyo.
Ah, babe.
Hey, wewe.
Nimekwambia kuwa kama ni uongo nitajua.
Okay, babe, I'm sorry.
Unaona mambo yameanza kutokea. Aliyekuwa anakataa kwamba anaambia kijana ni uongo, hajamfanyia kitu.
Babe, babe.
Watu wangu, ndio hii kazi ya Daktari Nyota. Daktari Nyota.
Hey, kama hey! Hey, kaa huko.
Hapana.
Kaa huko, mashitani zako.
Afanye nini?
Akae mbali.
Akae huko mbali.
Mwanamke mchawi huyu.
Eh, nilidhani mwanamke bomba kumbe ni mwanamke mchawi.
Silva,
Hiyo ni kari.
Nilidhani mwanamke bomba kumbe mwanamke mchawi.
Mwanamke mchawi huyu.
Daktari, amegusa tu hivi ngapa.
Hii.
Mapenzi imeshika huku.
Kazi yangu ni kufanya na kufuata chenye kinafanyika.
Direct, hebu zoom zoom hii. Zoom hii.
Daktari muongeze.
Amba nikuongeze, utaumia.
Huyo hata ageuke panya huyo. Anafaa kugeuka panya. Huyo ageuke panya aende. Panya buku.
Panya atarudi kukula mafuta, atarudi kukula sukari huyu.
Panya buku.
Msichana, shida ulikataa, ukasema haujafanyia kijana chochote, ila
Geuza yeye akuwe panya kuliwa na paka.
Eh, ageuke panya huyo, akuliwa na paka, panya buku. Huyo ni panya buku sasa. Panya buku.
Buku ni kitabu.
Eh, buku ni tabu, panya.
Buku ni kitabu.
Eh.
Ah, si buku, buku.
Panya buku, panya ya nini?
Hajamaliza.
Kitabu.
Panya ya nini inaitwaje?
Ile kama ya kushika panya.
Panya panya buku ni panya yule anaishi kwa msitu, sijui ni msitu ama ni msitu ama sijui wapi.
Msitu, msitu.
Kwa msitu.
Panya buku.
Ah, baby.
Ah, hey, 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 wewe, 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 uchawi unataka kunipea?
nimekuambia msichana kuwa
Hey, we, brother, we, usinipi, wewe, wewe, we.
Babe.
naomba ukubali chenye unafaa kufanya. Ukiomba msamaha pia utasaidika.
Hadi mwanaume anataka kuruka ukuta mtu wangu.
Babe, pole, nimesema
Na wewe, hey, wewe.
Kuja
Sema ukweli, ulifanya ama hukufanya?
Nilifanya. Alikuwa anaenda kuniacha.
Wewe.
Angepata mzungu hata kama si best yangu.
Hey. Hey.
Baby.
Baby, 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 which baby? I'm not baby. I'm not baby. Wewe enda tu, wewe ni panya. Daktari, geuza yeye panya.
Msichana, naomba upige magoti hapa. Kama ulifanya ukubali,
Nimekubali.
Ulimpeleka kwa mganga kwa nini?
Alikuwa anaenda kuniacha na nilikuwa nataka mali.
Huyu John Cena, wacha nimwache hivyo kwa leo. Nitamponya siku ingine.
Daktari atalia mpaka kesho, msaidie tu.
Nimsaidie. Naomba ulete mkono wako wa kushoto.
Silva amesema amsaidie.
Wekelea mkono yako ya kushoto hapa.
Nakuanga na kahuruma.
Lakini huruma ndio ilifanya pita ile kitu.
Naomba upone, lakini usirudi kudanganya daktari tena.
Haya watu wangu, hiyo ni kazi ya Daktari Nyota, kazi safi.
Daktari Nyota. Kazi. Bro, ulikuwa unasema eti nini?
Eh?
Mi wasichana sijaamini wasichana mimi.
Ona sasa.
Before ulikuwa dharau daktari wangu.
Ulikuwa unamdharau.
Daktari, lakini daktari yenyewe daktari amefanya kazi yake. Hadi huyo msichana amekubali aniniwekea maji.
Angalia tumbo chini.
Kumbe ndio maana hiyo siku aliniwekea maji.
Angalia sasa amekuwa kama panya.
Akaniomba so. Amekuka panya huko, akuliwe na paka. Panya buku.
Panya kitabu.
Panya kitabu, si hata buku, kitabu. Mimi nidhani ni mwanamke bomba, kumbe mwanamke mchawi.
Ovyo.
Ovyo, bure kabisa hizo.
Kumpavu zake kumanina.
Hey.
Hii ni kari au sio mzee?
Okay, hello people.
Watu wangu sisi tumemaliza. Giza imekuwa bro, umeona kazi au sio?
Hivyo
Bana, mganga anafanya kazi ya maana.
Huyu si mganga, ukiita mganga.
ule ni daktari bana.
Ni daktari.
Mganga ni yule mwenye alikuwa anakuroga.
Oh, daktari amefanya kazi yake.
Ule ndo mganga.
Kazi safi.
Inafaa hivyo.
Au sio? Kwa hivyo wewe umesema nini?
Huyu itabidi nimekaa naye, sirudi sana majuu kwanza, itabidi tumekaa kidogo ndo nirudi majuu.
Babe na bagi yetu.
Tena
Simleta sio na bag. Babe, bag iko wapi?
shika.
Bagi iko, usijali, bagi iko.
Watu wangu, umesikia maneno? Aendi abroad tena, mama kubaki na Maria.
Ungemalizwa kesho kwa barabara.
Angekufa huyu. Huyu ni marehemu.
Hao wageni huwa hawa watu.
Watu wangoje tafuta sehemu nzuri tukae, wamerudi sawa sasa. Naona venye amekuwa amekuchafua. Na kawaida yetu kama kawaida, make sure umeweza kusubscribe
Ni kama kawaida kwa Silvers TV
The Silver Family. Hivyo tu, na Kim's Family inakuja.
this very soon.
Sasa lini anatafuta mama?
Kim's family. Imagine atafuta mrembo lakini
Ana aliogopa wasichana.
walai naogopa.
Ama fanya hivi, nikupea idea safi.
Hebu nipe ndugu.
Fanya forex.
Watu wangu, unajua nini? Hii story ya Silver.
Nasikianga siku hizi forex ni sim 3 kwa wasichana.
Tufanye hivi Silver bye. Ah, toka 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 huyo.
Shika.
Watu wangu nimefukuza Silver maana yake ameanza haiwezi, si ndio? But Kim's Family na come very soon, stay tuned. Make sure umesubscribe, comment, share and like kwa sababu leo Kim ameonyesha kazi ya Daktari Nyota, au sio? Love you guys, bye.